Upya hekalu la Mungu.
Amen.
Hicho ndio kichwa changu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujenga upya,
Mm.
kujenga upya hekalu la Mungu.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Mtanielewa. Haleluya.
Amina.
Yeah.
Kanisa la Mungu inafaa tuujenge upya hekalu la Mungu. Wapendwa, hekalu mimi sitaki kuzungumzia hapa vile tumekaa hapa. Hili ni jengo. Kuna mtu ambaye alijenga na watu tunamlipa. Si ni kweli?
Yes.
Tunamlipa ama hatumlipi?
Tunamulipa.
So hii sio hekalu. Sasa hekalu ni nani?
Ni mimi.
Tumpatie Yesu makofi mazuri maana naona hiyo klasi inaanza kuwa mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipokuwa wadogo wachanga katika kiroho, tulifundishwa kwamba hekalu ni ile jumba ambayo imejengwa vizuri, madhabahu ikainuliwa juu. Tukaambiwa kwamba hapo ndio hekalu. Na wakasema kwamba hapo mahali tupatenge pawe patakatifu. Lakini siku ya leo Bwana ametia kitu katika kinywa changu ili kwamba nikaambie kanisa letu la hapa ni Kayole, kwamba niwaambie kwamba yafaa tuujenge upya.
Mm.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tumefundishwa kwamba hekalu ni jumba ambalo limepakwa vizuri rangi, limewekwa vitambaa vizuri, inameremeta. Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo nimekuja nikuondoa hapo mahali na nikupeleke mahali penye niko saa hii, na nikuambie kwamba wewe ndio hekalu.
Amina. Amen.
Yes. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe na mimi sisi ndio hekalu, na ile hekalu ndio Bwana anataka tuujenge upya tena.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya. Tunataka tuujenge hekalu leo.
Amina.
Kuna watu mchungaji, wachungaji wazuri, kazi yao ni kuamka na kulala tu. Wanasema kwamba sisi hekalu letu tutajengewa na mzungu. Sijui kama mshakutana na watu kama hao. Wanasema kwamba sisi tumaini letu liko kwa wanadamu. Lakini mchana wa leo nimekuja nitie mtu nguvu, nimuondoe katika ile sarakasi ya kukaa na kutokuomba na kusema kwamba mimi nangoja tu siku ya Sunday naenda pale kwa hekalu na mchungaji anaanza kuongoza ibada venye ameongoza, ninaanza kuomba.
Amen.
Wapendwa, tunataka tutoke katika hiyo hali, turejee katika ile hali kwamba kama mimi ndiyo hekalu, basi yafaa nifanye nini?
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipatie mama makofi mazuri. Yafaa udumu katika maombi, si ndio?
Yeah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwafundishe kitu ambacho Mungu aliongea na ndugu yangu Hagai. Haleluya.
Amina.
Ndugu yangu Hagai, Mungu anamuongelesha. Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza. Ndugu yangu Mungu anamuongelesha vizuri sana. Mstari mdogo ni wa pili. Biblia inasema kwamba Hagai akasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, watu hawa wanasema kwamba wakati wa kulijenga, muelewe vizuri kabisa. Mungu ndiye anaongea sasa na Hagai. Anasema kwamba watu hawa wanasema kwamba wakati wa kulijenga upya hekalu langu haujafika. Watu wanasema watu hawa wanasema kwamba wakati wa kulijenga upya, sio kujenga hekalu langu haujafika. Hao watu, mchungaji, sijui kama wako hapa ama ndio wameenda safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naamini kwamba hao watu hawako hapa.
Mm.
Hao watu wanasema kwamba wakati, wapendwa, kuna kitu nataka niwafundishe. Mungu hatembei katika wakati.
Mungu anafanya kazi yake vile anavyotaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu sio kama mwanadamu afanye kazi kwa wakati. Tunaweza tukaunda mkutano wetu leo, mchungaji, tukasema kwamba baada ya ibada tutakuwa na ushirika kwa Sister Vero. Tumepanga wakati, lakini nataka niwashangaze, kabla mjafika pale, Mungu alishafanya ibada yake tayari.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa katika Hagai, Mungu anaongelesha Hagai, anamwambia watu hawa wanasema kwamba wakati wa kujenga upya hekalu haujafika,
Amen.
haujafika. Yaani tukiambia watu tuombe, mtu anasema hapana, sasa ni wakati wa kwenda mjengo. Sina wakati wa mambo ya kwenda kwa kanisani. Hiyo ndio vitu ambavyo Mungu anajaribu kuleta hapa. Unajua Mungu ameshatujua. Tunaambia mtu kwamba leo tutakuwa na Dorcas kwa Mama Rose, lakini mtu anainua mkono anasema, Pastor, hiyo siku nitatembelewa na shemeji, so sikuji. Mungu anasema kwamba jioni leo tukutane hapa tuombe. Mtu anasimama anasema, pastor, nitakuwa mmoja mtoto wangu alipita na nafanya nini, nimshughulikie shule mzuri ambayo inafaa nimpeleke. Aha. Haleluya.
Amen.
Ninaamini hawa watu hawako hapa.
Wako.
Hawako hapa pasa. Mimi wenye naongea naongelesha dunia mzima. Haleluya.
Amen.
Hawako hapa. Mungu anasema kwamba tununue viti. Pasa, mimi mmoja hii mwezi sijalipa rent. Hiyo pesa kununua viti hapa, pastor utajipanga, utanisamee. Utanisamee pastor, hata kununua meza utanisamee, hata maji tu utanisamee. Mimi hii mwezi pastor, mwezi imekaa kwa kona. Nani alikwambia kwamba mwezi inakuwa na kona? Kona gani? Mimi siona mwezi kwa na kona. Hawa watu hawako hapa. Hapana, hawako. Msitoe mawe. Wapendwa, pastor hawako hapa, hao wamesafiri. Mtumishi, jina lako umesema ni Rose. Mama Rose. Unatangaza kwamba tutakuwa na maombi ya kufunga na kukesha. Mwingine anakuambia, Mama Rose, unajua mimi ni mdada, sasa tunaingia katika zile siku zetu za mwezi. Na ajui kwamba inafaa uingie katika siku zako za mwezi. Kuna mtu ajui hapa kwamba inafaa aingie. Unataka kwamba Mungu hajui. Pastor, Mungu hajui.
Anajua.
Anajua.
Sasa watu tunaanza kupanga Mungu. Tunaanza sasa tunaji. Unaambia tunafaa tufunge mara kwamba mimi nafunganga Thursday. Yaani mimi nafunganga Thursday sio Tuesday. Wewe hiyo mchezo mtapelekea mtu mwingine. Lakini mimi kufunga ni Thursday. Wageni watakuja kanisani wapendwa, kujeni tuombe Mungu atengeneze njia za pastor, wewe na wageni wako hawa. Pastor, mambo yako kila siku wageni, kesho wageni, Monday wageni, Tuesday wageni. Hiyo pastor, hiyo mchezo tumekuona.
Amen.
Hawa watu hawako hapa.
Amina.
Mimi nahubiri injili ambayo Mungu ametia katika kinywa changu. Sasa mimi ndio Hagai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sijawahi kukutana na pastor, nilikutana na pastor mara moja kwa meeting, hatujaongea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapende tukae chini tununue sahani za kanisa. No, masahani nilikuja Nairobi kununulia makaza masahani. Hao watu wako hapa hawataki kujenga mwili wa Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tutaondoka hapa kama tumejengeka upya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hey, hawa watu hawako hapa. Wako nje. Wale ambao Mungu alisema hao watu wanasema. Sio mimi nasema, sasa ni Mungu alisema hao watu wanasema wakati wa kujenga hekalu upya bado haujafika. Lakini wakati wa kulipa school fees umefika. Analipa school fees pasipo mtu kumwambia. Mama Rose, umelipa rent ya nyumba yako? Bado unalipa next week. Lakini nani atakusukuma uende ulipe? Pastor atakuja kwambia Mama Rose ndio ulipe tu school fees. Kama unajifanyaga aje na wewe. Kuna mtu atakusukuma. Pastor atakuja hapa kuwatangazia wapendwa. Msimama nyumba zenu mlipe. Kuna mtu huyo pastor amesema huyu ni nani? Huyu ni karani wetu.
Saidiana, treasurer.
Shika mama. Mama Rose.
Karani atasimama hapa mbele treasury aseme, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mama Rose, na kudai tu kwamba landlord wako anakungoja kwa mlango next week. Mama huyu nani? Mama amesema na mama.
Veronica.
Mama Veronica, naona wewe tarehe yako kama inataka kupita ndio kutana na landlord. Huyu mama amesema anaitwa mtu mjinga.
Judy. Judy.
Mama Judy, nakuhimiza tu kwamba leo jioni unatembelewa na landlord. Atafanya hivyo.
Hapana.
Atafanya hivyo.
Hapana.
Oh, atarudi hapa tena aseme, Mama Rose, kesho ni Monday saa 11 inafaa upatikane kwa kazi yako. Atasimama hivyo aseme.
Hapana.
Lakini Mama Rose saa 11 atakuwa ameamka kesho. Sema Mama Rose wetu hapa. Huyo mwenye naongea hayuko hapa.
Mwingine.
Saa 12 route 11. Chwa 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 chwa. Mama Rose habari. Wacha na mimi wewe, unajua nachelewa kazini. Anaenda. Bwana Yesu asifiwe, tukutane kesho asubuhi ama jioni kwa kanisa. Unajua anaenda. Hao watu wamebadilika, mchungaji.
Amen.
Amen.
Na Mungu ametuangalia, ameona. Haleluya. Kwa vitu zetu hakuna anayetukumbusha. Kwa kulipa rent na kununua chakula ya asubuhi na jioni saa 7. Hakuna. Mimi nikisikia tu jana, unaona tu kibeti kamechukuliwa chui. Na wanajua mambo inafaa waende.
Yeah.
Hata kukopa wanajua. Unasikia usiende kwa ule hapana huyo.
Anakuanga
Wewe hata kupatia, enda piga kona, rudi hivi, enda. Saa hiyo ni saa 7. Lakini tukifika kwa mambo ya kiroho ya Mungu, ya kujenga mwili, wanataka tukuje tusimame hapa tena. Pastor anasema, wapendwa, mnajua Yesu, mnajua hii. Yesu, mnajua hapa hata paka zingine pastor anashindwa aanzie wapi. Haleluya.
Amen.
Hawa watu hawako hapa. Mama Veronica, wenye nahubiri hawako hapa.
Veronica. Yes.
Mimi hii injili nahubiri, kuna watu wanasikia, hata Trump anasikia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tujenge upya.
Amen.
Tunataka tujenge hekalu upya.
Amen.
Na mimi na wewe ndio hekalu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi na wewe ndio hekalu.
Kabisa ya.
Sasa sio hapa mahali tunakaa hapa. Hapa ni uvuli tu.
Mm.
Tumefunika tu ili kwamba jua isituchome.
Amen.
Watoto wetu wasiungue uso.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes, amen.
Amina.
Mm.
Wapendwa, tunatesa Mungu, lakini hamjui tunatesa nani. Na mjue vizuri wa Mungu hawezi kumtesa. Yeye ndiye anataka kutesa. Sasa naambia Hagai. Hagai, watu wanasema Pastor, kuanzia leo kuna kitu Mungu anafanya kipya leo.
Mm. Amen.
Aliyo mwenye hayuko leo Sunday, akikuja next Sunday ataona mama venye amekaa hivyo, sio venye anakaanga kila Sunday.
Yeah.
Mama atakwenda mwangalie wewe, hakuna mambo ya kukimbizana kulipa rent ya kanisa. Atakuwa nishaka wapendwa, pastor, siku hizi mbona mtangazaji mambo ya kulipa rent? Wewe, nani?
Eh.
Wewe. Kwako aliyekukumbusha jana ni nani? Umelipa kwako, aliyekwambia ni nani ulipe? Mwenyewe tu siku imefika, basi hata hii siku imefika, tutafute landlord tumfanye namna gani?
Eh.
Tumpe.
Pesa yake ndio hii.
Hiyo ndio hekalu mpya yenye Mungu anazungumzia.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kweli.
Hekalu jipya. Mungu anapotuangalia anaona mimi napiga hii ngoma hata kidogo nianguke na nini mzito. Napiga lakini Mungu anaangalia, ikipasuka uta hii ngoma hii tunapiga tu kicheza. Lakini ikipasuka tu kidogo, pastor. Pastor, unajua hii ngoma yetu ikipasuka wewe ushughulike. Na mimi najikaa kando.
Eh.
Aliyepasua tena hasongei.
Eh.
Ukiwa ndugu, sio unajua wewe unapitia. Hapana. Kwa kucheza ni mimi lakini kwa kununua muulize ile side.
Mm.
Mungu anapotuangalia anaona sisi ni ile hekalu ambayo ni ile ya zamani ambao watu walikuwa wanaingia ndani wanajifanya hao wenyewe. Yaani kanisa la Mungu, sijui natamani niongee lugha ambayo mtanisikiliza. Sijui kama hizi lugha niongee mnanisikiliza.
Nasikia.
Mnaielewa? Mnaielewa?
Amen.
Mnaielewa?
Yes.
Yes, kabisa. Mm.
Pastor, unaelewa ile lugha ambayo naongea?
Naielewa kabisa.
Tunataka tuamuke, tuondoke katika ile uzamani, ile kuabudu ya uzamani, turejee katika uabudu wa kisasa wa kiungu,
Mm.
uabudu wa roho.
Roho hakai katika dhambi. Haleluya.
Amen.
Hilo ndio kanisa jipya.
Yes.
Roho haketi mahali penye pako na dhambi.
Amen.
Wapendwa, tunasikiliza sana mabosi wetu, mchungaji, watumishi wa Mungu, tunasikiliza sana wapi tumeandikwa kazi.
Yes.
Wakikwambia ukichelewa kazini, kesho ukijaribu tu hiyo kazi umepoteza. Mchungaji, hata kama ni mkaka ataanza kuamka saa 9. Sasa mama, shida ni nini tena? Unanitoroka maana mama, wewe nyamaza. Unajua kazini nitataka kupoteza kazi. Siwezi kukubali. Kwa kazi. Kwa kazi tunaamuka vizuri. Saa 9 mama anaanza kuabudu tu Mungu pole pole, saa 9 akijua akiangalia, waliniambia ndio siku yangu ya mwisho.
Yeah.
Lakini kwenye hekalu,
Mungu saidia.
kwenye hekalu ndio siku mama anakumbukaga, nguo hajafua.
Yeah.
Atoe kidogo kwanza afue. Sasa haamuke mapema. Anaamka saa 1 ukimuuliza anamwambia, hapa ni kwangu, usinipangie maisha kwangu, umejua? Hapa si kwangu. Ama unataka kuleta tena mke mwingine wewe. Tena anaanza vitisho.
Eh.
Sasa sema Mama Judy. Ndio Mama Judy jana. Lakini kwenye kazi, kwa sababu anaenda kulipwa pesa.
Eh.
Wapendwa, hekalu mpya liko na dhamana sana.
Amen.
Hakuna anayeweza kununua hekalu jipya.
Yes.
Damu peke yake ya Kristo.
Amen.
Damu peke yake ya Kristo ndio inaweza kununua hiyo hekalu.
Kweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwasomeni tuendelee, tuone nini ambayo Biblia inasema. Na Biblia inasema hivi.
Mm.
3, lakini Mwenyezi Mungu ameniambia mimi nabii Hagai, je, ni sawa kwenu kukaa katika majumba yenu ya fahari, hali hekalu langu ni magofu matupu? Na 4, 5. Sasa sema hivi Mwenyezi Mungu, fikirini kama munafanya sawa. 6, nyinyi mmepanda mbegu kwa wingi, lakini mmevuna kidogo. Munakula lakini hamshibi. Munakunywa divai lakini hamtosheki. Munavaa nguo lakini bado mnasikia baridi. Mnafanya kazi, mshahara wake huwa kama umetumbukizwa katika mfuko uliotoboka. Haleluya!
Amen.
Tunapoondoka katika njia za Mungu na tunaanza kupenda vitu zetu, sasa Mungu anasema hapo tutakuwa tunapanda kwenye shamba, tunapanda. Saa hii mchungaji, saa hii kuna watu saa hii walikuwa hapa hii kanisa, mimi naamini evangelist anafanya evangelism, lakini ukimuuliza atakwambia walimwambia watakuja, wengine hata hawakuji. Na ukitembea hapo kwa barabara, wengine saa hii wamefungua kibanda, anaona saa hii sukuma hapa, na anatarajia tena Mungu tu bado ambariki, na ameacha hili neno la mwinjilisti kwamba njoo kwa Yesu. Hiyo ndio neno letu, njoo kwa Yesu. Lakini ikifika siku ya Sunday, hao wako na injili yao, twende kwa biashara zetu. Wamebadilisha. Sasa wewe unang'ang'ana na yeye na ameshajipanga Sunday vile atafanya biashara. Sasa Mungu naye anasema hivi, tutafanya kazi. Umejua kama temple ni hii, kama hii ndio hekalu, haifai Mungu apanish mimi. Haifai Mungu akitaka kuadhibu, aadhibu mimi. Nafaa adhibu hii nyumba. Si ni kweli? Lakini mbona kwa kuadhibu Mungu anakuja kusema mtafanya kazi lakini pesa kwa mfuko zenu itakuwa ni kama zimetoboka. Unafanya kazi kuanzia Monday mpaka Sunday ni sawa, huna shida, wewe fanya. Lakini utakuwa tunakuja kwako, sisi yangu nisaidie kana mia. Hey, pastor hata acha mia. Hata tu 10 bob sina. Na ni ukweli. Hana.
Na si hata ukisikia mtu anakuambia pastor, natamani nikupatia 5,000 lakini hata tu 100, hata tu 50 sina. Huyo mtu sio kama ni mchoyo. Au kweli hana.
Ukweli.
Atapata wapi? Lakini kazi anaenda Monday mpaka Sunday. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Mungu, tunataka turejee katika hekalu jipya. Katika hekalu jipya tunaporejea pale, inamaanisha kwamba kazi tutaifanya kulingana na mwongozo wa Kristo. Amen.
Amen.
Sio mwongozo wa mwanadamu. Tukiingia kazini, hata mimi niko na ushauri kwa anayeniajiri. Namwambia ndugu yangu ama dada yangu, mimi kazi naifanya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, wachana mimi. Kama hutaki wewe, baki na hiyo kazi yako. Lakini hapa watu hawawezi, pastor. Utasikia pastor naombea mtu paka pastor nafunga, Mungu saidia Sister Rose. Saidia Sister Rose apate kazi. Oh Mungu. Sister Rose anakuja Sunday namba, Bwana Yesu asifiwe sana kanisa, tunasema amina. Kanisa wapendwa, nimepata kazi. Tunasema mpaka tunaguza juu. Na tunasema ai, Mama Rose kama amepata kazi, watoto wake watasoma. Hey. Amepata kazi sawa. Ikifika Sunday ya pili, Mama Rose hakuji. Pastor, unajua kazi nilipata? Ehe. Wameniambia niingie mpaka Sunday. Mpaka unashangaa. Huyu naongea na Mama Rose ama halo, mama halo, naongea na nani? Ah, pastor umenisahau. Si ni ule Mama Karo, ule Mama Karo. Tutaambiaje Mungu? Haleluya.
Amen.
Amen.
Kanisa la kale tuko tayari kuolewa na kazi. Hata ndoa mingi zinakufa. Sio kwa sababu ati kuna usharati inafanyika ndani ya ndoa. Kuna ndoa mingi pastor zinafanyika zinaharibika sababu mmoja anapopata kazi anabadilika. Anakuwa kigeugeu. Hashikiki na haambiliki. Ukimwambia mke wangu jaribu kuingia kwa nyumba hata saa 12, anamwambia nikikaa hapa utanikula ama nitakula wewe, watoto watakula, watatukula sisi. Hizi pesa ndio utakuwa unalipa. Aliyekuambia nani? Basi aliyeambia mwanadamu kama inafaa mimi nilipe bills ni nani? Mama Rose.
Yes.
Nani alikuambia kwamba inafaa ulipe bills?
Hakuna.
Basi. Nani inafaa alipe bills? Nani inafaa alipe bills? Sasa naona tena mtihani. Sasa naona mtihani wa mama amejibu lakini ameogopa kidogo. Tena nani inafaa alipe bills?
Yote mwenye ako nayo.
Amina.
Yeyote ambaye
Amen. Amen.
Mama Rose umeanza kurudisha fahamu. Nani anafaa alipe bills?
Ni Mungu.
Wapendwa, bills yote ambayo pastor utalipa kama Mungu hajahusishwa, hakuna kitu ambacho umelipa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Inamaanisha kwamba Mungu anaweza kafungulia Mama Judy na ukuje upate amelipa stima.
Yeah.
Imelipa mabadi haijalipwa.
Imelipwa.
Au kuna nani kumbe wanaume tunatembea tumeandikiwa tu kwa nyuma tu, wewe lipa tu bills zote. Sasa mimi natembeanga nikienda kazi lakini wanajua tu haka ni kwa kulipa bills. Wapendwa, mwanaume sio mwanaume kulipa bills. Mungu anaweza kutumia Mama Judy na ulipe ile nyumba yenye mnakaa na pastor. Imelipa mabadi haijalipwa.
Imelipwa.
Yaani pastor paka lazima ndalipe ndio isemekane basi. Na Mama Judy ukilipa nyumba usikasirikie pastor zile mwezi mzima. Sasa umuongeleshe umenuna tu. Oh, pastor kiko kanisa sio wewe bwana mgani huyo? Bwana mgani umeshindwa kulipa pesa? Hapana. Hapana, tusianze hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tukirejea katika kanisa jipya ni kanisa ambayo tunaweka Mungu mbele peke yake.
Yes. Kweli.
Lakini pastor, bills wanalipa, lakini chama anayekulipia nani?
Hata hawezi kuambia kama iko.
Na tena bado unamlipianga lakini umenyamaza. Ukiachilia tu 50 bob kwa meza za chumvi, unasikia chumvi siku hizi imepanda, imepanda wapi wapendwa? Kama ni chama nimepanda.
Chumvi imepanda.
Jambo limepata.
Saa hii imepanda.
Kweli inaweza kuwa imepanda lakini sio ile ya kutafuta ndani pesa za chama. Sasa mke mmoja kwa chama kama tatu. Mama Rose.
Yes.
Nafaa tuende mbinguni.
Lakini unajua mbingu haiko huko ambapo unafikiria. Mbingu iko na wewe hapa.
Amen.
Aliacha mbingu akakaa na wewe, akaketi na wewe. Haleluya.
Amen.
So tunataka tuondoke leo katika ile mzaa ya kale ya kukaa tu na kusema hapana, mambo itaenda tu mzuri. Mambo haitaenda mzuri kama wewe haujabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa jipya ni mimi na wewe. Sasa mimi nikikaa hapa hapa na nione kuna kiti inahitajika pale, nisingoje mchungaji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikuja hapa nipate kanisa imefunguliwa. Wapendwa, ndio unapita tu. Imefunguliwa, labda hata ni wakora ndio wako hapa ndani. Na wewe unapita tu ukienda ukirudi tu. Alafu unaanza ukipiga sasa unasema nilikuwa nadhani pastor yako hapa. Ulikuwa unadhani pastor yako hapa. Yaani hii nyumba ni ya pastor. Nilikuwa nadhani Mama Rose yako hapa. Mama Rose anaishinga hapa, pastor wewe unaishinga hapa. Inamaanisha kwamba mimi nikipita hapa nione kanisa letu limefunguliwa hivi, nafaa niingie. Niangalie. Kama ni Mama Rose hako niseme Mama Rose Bwana Yesu asifiwe, amen. Mimi naingia kwa kona yangu naanza kuita mbingu. Hallelujah.
Amen.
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 Lakini siku hizi mchungaji imefunguliwa hata viti ndio unakutana tunaumiza amebeba vitu zote anaenda nazo na wewe unashangilia sema haleluya asante leo crusade inaenda wapi? Crusade nani alikwambia crusade ni mwenyewe hujahusika ndani? Crusade inaenda wapi wewe mwenyewe umehusika ndani ya crusade?
Hauna hata
Ulikuwa katika mpangilio wa crusade. Hata leo umesema mnaitwa sister. Hata leo sister Veronica Mungu amemtendea mambo makuu anaenda crusade pale kwa uwanja pale. Na ni mwizi anaenda na viti zenu. Ukiona hapa Sunday pastor simama wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana amen. Sunday nilikuja na Sunday nikapata kuna mtu anasema pastor. Hapo kama mnaenda crusade huyo mtu anafaa achukuliwe. Atandikwe viboko hadi atandikwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi katika kanisa la Mungu, kanisa jipya, hatuhitaji CCTV. Tunahitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Ati nilikuwa nafikiria. Unafikiria. Yaani unaishi katika huduma ya kufikiria. Mpaka umefungua chama cha kufikiria. Hallelujah.
Amen.
Na pastor mjue sasa tunaingilia katika election. Tutawaona tu kanisa jipya hapa, tutaliona tu. Evangelist tutakuwa tunaona tu ati leo evangelist hajakuja hapo. Umejua alialikwa na nani? Unapata mchezo anaimba, ai, anaimba kicheza, ai, amevaa kofia anafanya basi, alafu Sunday uniambie evangelist ndio inafaa tupige na hii ngoma tukiimba tukiita mbingu haitashuka.
Haiwezi.
Na haiwezi. Mama Rose, nikupate venye ameng'ara hivyo vizuri na hii nguo. Hata umeangusha hii nguo chini sasa. Sasa ati women rep na hapa anapita hata umejisahau kwa tu namna hiyo. Una sababu ya 50 bob. Sababu ya 50 pasa, sababu ya 50 bob.
Awambia nani 50?
Baada tena narudi kama amekanyaga miguu tena hakuna vidole. Alafu Sunday nataka tukuja hapa pastor useme Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona Pastor Timothy wewe ni mnyenyekevu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anaitwa Dada Rose. Ule pastor. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tunataka tuondoke kwa kanisa la kale.
Amina.
Kanisa la kale watu walikuwa wanaabudu Musa.
Yeah.
Amen.
Kanisa la kale tulikuwa tunaabudu Musa. Tulikuwa tunajua kwamba Musa ndio zaidi ya kila mtu. Lakini leo mwinjilisti ametufundisha akasema Mungu ndio zaidi ya kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kanisa jipya Mungu ndio kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulifuata Raila miaka niende tunaanguka tunapiga tu. 1997 tukapiga tukaanguka. Akasimama kidogo tukasema hawa watu tukamwombea. Akakuja akasimama tena. Tukampatia tena akaanguka tena akarudi, wapendwa nimeanguka nimepatana na mamba. Tukasema haina shida. Mamba haina haja ikumeze. Turudi tena kwa baba. Tena akarudi akatudanganya tukasonga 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 tukasonga. Tukafika 2022 tena akaenda akajaribu chui akaachilia tena ikaenda. Alafu sasa hii hayuko. Sasa alikufa. Lakini wewe umekufa mama Rose, mama Imani. Wewe uko. Si unaendelea kuishi. Wewe unaendelea kuishi. Ulikuwa na 50 bob yake lakini wewe uko na hakupita.
Nakupita.
Si ni kweli? Lakini sasa saa hii tuko na mtu mmoja ambaye tubaki na yeye. Naye hananga risasi moja.
ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaishi ndani mwetu.
Amina.
Ufalme inaweza kuja niipite, lakini yeye anabaki.
Amen.
Na saa hii amebisha ndani mwako akae. Ukimkaribisha anasema kwamba atakaa na wewe, atakula na wewe, atakunywa na wewe, atatembea na wewe, kila kitu atafanya na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So kanisa la Mungu, nataka kumalizia nikisema hivi. Mambo ya kushindana kwa vyama, pastor, ati unataka ukuwe number 1. December ikifika wewe ndio waseme wewe kuna 50,000. Na hapa tukikuja kwa hapa records za tithe. Tukifungulia tithe tunataka kutoroka. Hiyo mchezo kwa hii kanisa hatutaki.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Amen.
Venye unakimbizana tuna chama. Kwa Mungu nataka ukuwe number 1.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Najua mtu anipenda lakini mimi nimekuja kwenye Bwana amenitia.
Amen.
Kitu
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa chama unang'ang'ana kushika laini 10. Au tunakuja na ya kwanza nani alishika. Nipate namba 2, nani? Namba 3. Alafu kwa kanisa tukisema tu tunataka tununue mdindi ndogo. Unasema itabidi twende tuombe kwa hilo jambo. Tunaenda kuomba nini? Wakati uliingia kwa chama aliyekuombea. Sasa unaombea watu wakiingia kwa chama.
Abba.
Hii kanisa yetu ni kubwa, MCA anafaa kuwa amekaa pale. Gavana anafaa kuwa amekaa, na pasa gavana akikuja sikae hapa. Hii ni madhabahu. Wake huko. Tunawasimamia tunasema mfano. Wewe pesa zako unapelekanga wapi? Umeelewa pasa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Turejee katika kanisa jipya.
Amina.
Hiyo ndio jambo ambalo nimeleta hapa.
Amen.
Amina.
Kanisa jipya. Tukirejea katika kanisa jipya, utakatifu unakuwa pamoja na sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu unatembea na sisi.
Amina.
Tukienda kupanda, tutavuna zaidi.
Amen.
Tukienda kufanya kazi, pesa zitakaa katika mifuko zetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umejua tumehepa Mungu, naye Mungu akasema haina shida. Ndio naona sisi Wakristo tunang'ang'ana kufanya kila kitu. Tunang'ang'ana. Hatufanyi tu kitu kama venye Mungu alikuwa amepanga tufanye. Mungu hakutuumba tung'ang'ane, Mama Rose. Mungu alipanga tu venye umekaa hiyo katika utulivu. Vitu zinafanyika. Wewe kazi yako tu ni kuamka na kusema, kuamrisha tu jambo na vitu zinafanyika. Lakini siku hizi Wakristo tumejichanganya mpaka hata wewe Mama Rose, president akikuita utamwambia aje? Sasa hii president akakuita, utampelekea jambo, utaanza kusema ati barabara ya kwenda kanisa yangu sina. Hilo vitu utaenda kumwambia. Si ni kweli? Lakini utakatifu hautamwambia mzee tubu. Wacha. Hautamkemea. Lakini utasema mjua nimekumbuka pale president nipatie mahali pakubwa. Nani alikwambia tutaka mahali pakubwa? Sisi venye tuko hivi, mbingu inatutambua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kurejea katika kanisa jipya, hekalu jipya,
Amen.
Amen.
utakatifu upya?
Amen.
Amen.
Roho wa Bwana akatutawale milele.
Amen.
Amina.
Haleluya. Na pasa mimi naomba Mungu, watu ambao wanapendaka kupiga absent siku ya Sunday, siku ya Sunday kazi wanaenda Monday mpaka Saturday na mpaka wanaenda mpaka Sunday.
Amina.
Siku moja akikuja hapa wapate tulihama hapa, tuko mahali pengine, wakipigia evangelist anambia wapendwa, ulienda wapi leo? Hata nimekuja mahali na kwa tumekuwa anakuja hapa anapata mtu anaishi hapa. Anamuuliza unataka nani? Ati paka anataka chukua wapendwa, sina kanisa yetu inakuanga wapi? Azunguke tu paka apime. Wewe mabati bado tuko tu hapa. Anapisha ile akifungua. Wewe nani? Wewe nani? Nini shida kwa hapa mahali? Hao watu wachanganyikiwa kabisa.
Amen.
Maana hao ndio watu ambao wanatuvuta nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wangapi wanataka kuachana na siasa hii mwaka? Waachane na siasa. Siasa. Siasa, politics. Haleluya.
Amen.
Tuachane na siasa. Maana sisi sio watu wa siasa. Mimi nafaa nisimame hivi na naomba Mungu. Mungu apeane mwelekeo.
Amina.
Mimi kazi yangu ni kupeana ushauri. Sio kuchagua. Nachagua nini ati Mama Rose umeacha watoto saa 11 umeenda kupanga laini. Uko na unasukuma na wenzako tu. Wewe sio nini mbaya? Mimi ndio nafanya kwa hapo, acha ni mchezo. Wewe ni mtakatifu, wewe kazi yako tu wewe ni kusimama tu na ukipita pale ukahubiria injili.
Mpangenji hata nimepanga hiyo laini hata siku ya Sunday mpangenji hiyo laini mkiingia kanisani. Wewe ukapata pengine ukienda usiwache na usipange hapo laini. Wewe tumepanga laini hivyo kwa hiyo laini kupiga. Siku ya Sunday na tunawatarajia kwa makanisa tuwapatie ukweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwinjilisti, wewe umepewa kazi kubwa sana. Siku ya kura Mama Judy, umesikia mimi nimehubiri hivi? Nataka tusimame kwa miguu zetu. Kila mtu anataka turudie Mungu. Tuambie Mungu mahali tulikuwa tumepotelea. Tuambie Bwana, nilikuwa nimepotelea hapa. Bwana nirejeshe hapa. Na Mungu ni mwaminifu, ataturejesha. Haleluya.
Amen.
Tunataka tutafute nafasi yako, tafute nafasi yako vizuri. Tunataka tuongee na Mungu. Ukishaongea na Mungu utakuwa unaleta mtumishi mchungaji Timothy ambaye atakuwa anamalizia hicho kipindi. So ni wakati wetu kuongea na